Ya Kurugenzi kutokea Simiyu dhidi ya Tandahimba kutokea kule Mtwara. Tayari timu zote zikiwa ziko tayari kwa ajili ya kuingia dimbani. Ninakukumbusha kwamba tayari timu zote zimekwisha kufuzu kuingia katika hatua ya nusu fainali. Basi anatafutwa yule ambaye ataongoza katika kundi, na mtanange huu ambao utaanza muda sio mrefu. Mwamuzi atakuwa ni Abdul Latif Pazi kutokea jijini Dar es Salaam, akisaidiwa na Juma Said kutokea kule Arusha. Ana Evans kutokea Morogoro atakuwa line 2 na Twalib Ahmed atakuwa mwamuzi nambari 4 ama referee reserves, na mwamuzi Beatrice Fakia atakuwa ni match commissioner kutokea Morogoro, Jimmy kutokea jijini Dar es Salaam akiwa anasimamia masuala yote ya media hapa. Na nikutajia lineup ya timu zote mbili kama ndo unajiunga na sisi kupitia TFF TV. Waliovaa jezi za blue ni Kurugenzi kutokea kule Simiyu, wakati waliovaa jezi zenye michirizi ya njano, jezi ya machungwa ni vijana hawa kutokea kule Mtwara Tandahimba. Alison Renatus kwa upande wa Kurugenzi anakwepo golini pale. Leo wamemwanzisha goalkeeper mwingine pahala pa Asen Amis. Hassan Ngowe nambari 2, nambari 3 Raymond Raymond, Boniface Mabanda nambari 4, Chacha Mgwiro nambari 5, Sande Amani nambari 6, Gilbert Boniface nambari 7, Jeremia Mayombya nambari 8, Abiud Mtambuka nambari 9, Suleiman Madawa 10 na Hasawe Masawe 11. Hassan Hamis, Rajabu Salumu, Harsha John na James Mtimba na Jumanne Hamisi wakiwa benchini pale. Nicodemus James yeye ni goalkeeper kwa upande wa timu ya Tandahimba akisaidiwa na Ali Rajab, Idi Karim, Ashraf Amanda na Rashid Salum, wakati viungo ni Mustafa Mohamed, Yasin Hamis, Ali Mohamed, Mawazo Hashim na washambuliaji ni Bosco Cosmas na Nasri Suleiman. Benchini yupo David Stefano, Ikram Mohamed, Hamza Hamidu, Shaibu Hassan, Hassan Mohamed na Mohamed Selemani, Yahaya Mtunga. Timu zote zina alama 6. Atakayeshinda hapa pana shaka atakuwa anakwea juu kileleni. Kocha kwa upande wa timu ya Kurugenzi ni Peter Nyanda akisaidiwa ni Yahaya Mapunda, Dennis Nkulu ni meneja, Zengo Kilala daktari na Peter Elia ni kit manager. Wakati kocha kwa upande wa Tandahimba ni Masudi Mwisomo, Zarafi Juma akisaidiwa naye na Mohamed Chambone ni kocha wa makipa, Emmanuel Banda ni daktari na meneja ni Jumanne Maisa na kit manager ni Zarafi Kabongo. Kama kawaida tunasimama kwa takriban dakika moja. Dakika moja ya utulivu. Msiba mzito wa taifa kuondokewa na rais aliyewahi kuwa rais wa awamu ya tatu John Benjamin William Mkapa usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo tutakuwa na maombolezo ya siku 7 na ratiba imetolewa na waziri mkuu. Hayo yote tutayapata kujua ratiba itakavyokuwa ya mazishi ya mzee wetu Benjamin William Mkapa na aliyewahi kuwa rais wa nchi hii.
Wakati wowote mchezo utaanza. Timu mbili zinatafutwa kwenda ligi daraja la pili, lakini hapa tayari timu zote zimeshafuzu kuingia nusu fainali ambazo zitaanza kuvrindima hapa siku ya Jumapili. Wakati ninakukumbusha pia Jumapili nusu fainali zikianza, tayari anatafutwa hapa nani ataongoza kundi hili. Mshindi wa kundi atakwenda kucheza na mshindi wa pili wa kundi la mchezo uliomalizika. Kati mshindi wa pili hapa atakwenda kucheza na mshindi wa kwanza. Mchezo umeshaanza, wanakwenda vijana wa Tandahimba, kosa nafasi pale. Mwamba yule alikuwa anaingia jezi nambari 10 mgongoni, Yasini Hamis. Chacha Mgwira cheza mpira mrefu kule, wanacheza, anakwenda sasa Masawe, jezi nambari 7, kijana mmoja machachari kweli kweli. Wanakwenda Tandahimba sasa, Rashid Salum cheza mpira mrefu sasa, mpira umemruka mtu kule, anakwenda jezi nambari 14 Nasir Seleman, wekwa chini pale, anakwenda kucheza jezi nambari 3 Boniface Mabanda, anacheza mpira mrefu kule kumtafuta Build, nafasi kule, oh! Dakika ya pili tu ya mchezo, Selemani Madawa anaipatia timu yake bao hapa. Mpira ulipigwa kule, akauchopa ule mpira ukampita goalkeeper Nicodemus James. 1-0. Seleman Madawa, jezi nambari 17 mgongoni. Kurugenzi wanaongoza goli 1-0. Kurugenzi 1, Tandahimba 0. Abiudi kule, Abiudi na mwili wa mtu kule, anautoa mpira nje, anakwenda kurusha jezi nambari 11 Idi Karim, lakini anafika kwa uzuri goalkeeper pale Alson Renatus. Mpira mrefu kule, anakwenda sasa jezi nambari 11 Idi Karim cheza katikati, wanakwenda sasa vijana wa Tandahimba, pigwa shuti sentimita chache, mpira unapita pale taratibu. Raymond mfungaji yule Selemani, lakini anafika pale, nahodha anatoa mpira mrefu kule mbele katikati mwa kiwanja, vijana wa Tandahimba wanautandaza pale. Hidi Karim anakwenda jezi nambari 11, anaangusha pale jezi nambari 14 Nasir Suleiman yuko chini. Hali ya hewa ni nzuri kabisa, au mashabiki wakiwa wanakaa sehemu yao, wao kila siku wako sehemu moja, wanafurahia maisha akiwa huko juu, tunasema wana enjoy soka. Mpira wa adhabu, jezi nambari 13 jaza ndani kule, anacheza goalkeeper kwa uzuri, nafasi hiyo mtu ananyoka kule, goal kick. Wameanza kwa haraka haraka, jezi nambari 12 cheza kuendelea na kwenda sasa, anacheza pembeni kumtafuta Raymond Chacha Mgwira, cheza mpira mrefu kule mbele sasa kumtafuta Masawe. Masawe anarusha kwa uzuri. Masawe cheza mpira mrefu sasa kumtafuta mfungaji wa bao, lakini anakataa maridadi kwelikweli, anawahi kule sasa. Asen Ngoe chafura jezi nambari 12. Asen Ngoe anafanyiwa madhambi pale, anakwenda kucheza jezi nambari 13 Boniface Mabanda. Boniface cheza mpira mrefu ndani kule, anaruka anakataa kule, nahodha jezi nambari 11 amefika pale. Hidi Karim amepoteza, Masawe anakosa nafasi pale, goal kick. Anakwenda kucheza goalkeeper Nicodemus James. Cheza Nicodemus James mpira mrefu, wanauparaza sasa, wanaondoka, lakini anakataa kwa mara nyingine. Masawe pembeni sasa kwake Seleman Madawa, mpira mrefu kule, lakini anapotea. Wanaondoka sasa Tandahimba. Ali Mohamed, mpira unamfikia goalkeeper pale Alison Renatus, cheza mpira mrefu, Weka pale mpira chini, Alson Renatis kwa haraka haraka kwake Chacha. Chacha Mgwira. Abiud anapotea. Anakwenda anarusha kwa haraka haraka jezi nambari 15 Mustafa Mohamed. Cheza ndani kule. Kwenda kucheza pale. Cheza mpira mrefu. Abiud anaumiliki. Abiud kapita. Lakini ananyaka kwa uzuri kabisa goalkeeper. Nicodemus James kashaucheza mpira mbele kule. Wanaondoka sasa katikati mwa kiwanja. Anaweka, wanapoteza. Anakwenda kucheza jezi nambari 15 Jeremia Mayombya. Mayombya Jeremia anaingiza kule mpira mrefu kule. Ananyaka kwa uzuri kabisa Nicodemus James. Alison Renatus pembeni kwake Raymond Raymond. Cheza mpira mrefu sasa kumtafuta Masawe. Masawe anasukuma. Cheza mpira mrefu katikati, anachukua Masawe sasa. Masawe weka pembeni kwake Abiud, lakini amepotea sasa, anachukua Ashraf Amanda. Kapoteza na yeye. Mawazo Hashim. Cheza pale, mpira unakataa. Anapiga kwa uzuri kabisa. Anakwenda jezi nambari 15. Cheza mpira mrefu, anakataa Abiud kule. Anakataliwa. Abiud alikuwa anataka kupita. Anachukua Abiud. Taratibu kwake Masawe. Masawe anaweka kule pembeni kumtafuta Mtambuka Abiud. Cheza mpira mrefu kwake mfungaji ubao, ananyaka kwa uzuri kabisa pale. Jezi nambari 11 sasa Idi Karim pembeni kumtafuta Nasri Suleiman. Yasin Amis wamepoteza. Masawe offside. Katikati pale anapoteza. Jeremia Mayombya katikati kwake jezi nambari 10 Boniface Gilbert anakwenda Abiudi. Abiudi anaangushwa kule, mpira unakuwa mwingi, unakuwa ni wa kurushwa. Watu hawataki mzaa pale. Rusha kwa haraka haraka, wanakataa vijana wa Tandahimba. Na yeye anafika jezi nambari 6 pale Sande Amani. Jezi nambari 13 anahamisha katika lango lake kule Ali Rajab. Chacha Mgwira anafika, anarudisha kwa uzuri kabisa. Pasi mujarabi na kaa kwake Ashraf Amanda, lakini mpira umepotea kule. Jezi nambari 11 Idi Karim. Mwamuzi anasema cheza mpira. Ashraf Amanda mpira mrefu kule, anafika kwa uzuri goalkeeper. Anaunyaka. Cheza tena kwa haraka haraka kule kumtafuta Masawe. Masawe weka kule, mpira unawekwa chini, unakatika.
Jaza kule. Bado wameshafungwa lakini wanacheza mpira mzuri. Nahodha jezi nambari 20. Cheza mpira mrefu kule, anakwenda sasa nafasi kule kwa Tandahimba. Lakini anafika Chacha anatoa mpira nje kule kona. Bado mpira hujatoka na unyaka kwa uzuri kabisa. Jezi nambari 20 alicheza mpira mrefu kule Rashid Salum. Pembeni sasa kumtafuta Nasri Suleiman. Tandahimba wanacheza mpira mzuri hapa katikati. Nasri Masawe anafika anaachwa. Wanapoteza bado. Nasri Suleiman, mpira upigwe, yuko chini pale. Nasri Suleiman, jezi nambari 14, Nasri Suleiman ananyanyuka pale, anakwenda kucheza jezi namba 9 Ashraf Amanda, cheza mpira mrefu kule chini, wana nafasi hiyo, goal kick. Abiuda anasukuma, anaambia mpira uelekezwe katika lango la timu ya Tandahimba. Cheza mpira mrefu kule ndani, anakataa nahodha Rashid Salum, anafika Chacha, anaokoa pale, anaruka pale kama nyani, anaudonoa ule mpira, anauchuma vizuri, cheza mpira mrefu kule, ruka kwa uzuri. Sasa mfungaji wa bao Seleman Madawa akamwacha mtu, anaruka lakini kimo kitoshi. Wanakwenda Tandahimba sasa, pasi inapigwa elekezi kwake Yasin Hamis. Yasin Hamis pembeni, Bosco Cosmas. Chacha anakataa. Chacha anacheza mpira mrefu kule mbele, mpira unapotea. Abiuda anapigwa chenga kule Masawe, wanaotengeneza mashambulizi tena. Idi Karim anakwenda sasa, Masawe anapotea bado. Idi Karim cheza Mustafa Mohamed, mpira unakatika kule, anaweka goalkeeper pale Nicodemus James, Alison Renatus, kumradhi, Alison Renatus cheza mpira mrefu kule, dakika inaelekea ya 17. Mpira wa ikabu pale, anakwenda kucheza jezi nambari 10 Yasin Hamis anakwenda kucheza pale, anacheza kule mpira, anacheza kipa kwa uzuri, kona. Yasin Hamis alicheza, Gilbert Boniface alicheza Kipa kaucheza kule, Abiud kamwacha mtu Abiud, lakini anatoa mpira nje, ilikuwa ni kona. Anaingiza ndani kule, anaruka kwa uzuri goalkeeper yule Nicodemus James. Shaanzisha kule. Anakwenda sasa Abiud kawekwa chini, mwamuzi cheza mpira. Cheza mpira mrefu kule, anakataa kwa uzuri Raymond. Anakwenda Masawe kule, mpira unakataa, anaweka nahodha Rashid Salum. Cheza kwa uzuri kabisa. Abiud kamwacha mtu. Masawe. Mpira wa ikabu anakwenda kucheza Boniface Mabanda. Cheza mpira goal kick. Amegongana pale. Amegongana pale. Wakati kipa anajitokeza pale kwa ajili ya kuokoa, yeye na beki wake Alison Renatus pamoja na beki wake yule atakuwa ni Boniface Mabanda, pana shaka maelewano yalikosekana pale. Kipa huyo pamoja na mashabiki waamuzi nao hao wakiwa wanafuatilia kwa uzuri kabisa mchezo huu. Mfungaji wa bao naye anaitwa pale na kocha wake. Anamwelekeza, anambia leteni Red Cross wanaitwa. Wanaingia pale ili akagangwe gangwe vizuri. Kona hiyo anakwenda kucheza kona Bosco Cosmas. Ingiza ndani kule, anaruka kule, nafasi anakataa kwa uzuri kabisa kule. Anaiwahi mfungaji, mpira umempita yule, unakuwa ni wa kurushwa. Abiud anakwenda. Abiud anakwenda. Mpira unakataa. Anakataa tena. Anachukua sasa Jeremia Mayombya. Anajaza kule ndani. Anafika nahodha pale.
Rashid Salum anaanua mpira. Vita sasa ni kule kwa Chacha. Chacha anakataa kule. Weka kati kule, anaingia Chacha. Chacha cheza mpira mrefu ndani kule na nyaka kwa uzuri kabisa. Aliston Renatus kaucheza kule, mpira unarejeshwa tena. Anaunyaka tena. Anaudundisha pale. Na yeye anaurejesha kule ndani, mpira unamruka mtu pale, ngoma imekatika, anachukua Raymond pati kati kumtafuta yule ni Gilbert Boniface, amepoteza sasa. Anakimbilia kule Nasri Suleiman na Bosco Cosmas, mpira unatolewa nje na Boniface Mabanda. Anarusha vibaya mpira urushwe vizuri sasa. Bao ni 1-0 kwa Kurugenzi wakiongoza. Dakika 25 kipindi cha kwanza, 1-0. Anakwenda kurusha jezi nambari 12 Asen Ngowe. Asen Abiud amewekewa, ametumia nguvu wakati anakabwa Abiud hapa. Ngowe cheza mpira mrefu kule kumtafuta Masawe. Masawe anakwenda weka kwake Abiud. Abiud kwake Masawe. Abiud anapoteza. Cheza kule mpira mrefu sasa. Chacha na umiliki. Anapoteza Chacha kule. Ameshacheza mpira mrefu. Anakataa ule mpira unabutuliwa kule. Piga shuti moja kitu kinakataa. Bado nafasi kule, lakini anafika kabisa Mabanda anatoa mpira nje. Hali ya hewa ya uwanja iko vizuri kabisa na mchezaji aliyeumia yule si mwingine ni Boniface Mabanda, anakimbia kuonesha atarejea dimbani. Abiud anaruka kule, wanakosea, anachukua sasa Mawazo Hashim, weka kule pembeni kwa uzuri kabisa, anakwenda Tandahimba, lakini anafika tena kwa mara nyingine, anasema umecheza ovyo, mpira upigwa kuelekezwa katika lango la timu Tandahimba. Wako vizuri kweli kweli, wamesha fungwa lakini wako vizuri. Amerejea Boniface Mabanda dimbani mle, anakwenda kucheza jezi nambari 9 Ashraf, cheza ndani kule, lakini ananyaka kwa uzuri kabisa goalkeeper Alison Renatus. Cheza mpira mrefu Alison, wanamiliki vijana wa Tandahimba. Mpira unaelekezwe Tandahimba. Bao ni 1-0. Anakwenda kurusha jezi nambari 12 Hassan Ngowi. Ngowi cheza kule mpira unakataa na mnyaka goalkeeper kwa uzuri kabisa. Anaweka ingiza ndani kule, nafasi, goal, offside. Kichwa murua kabisa.
Kichwa maridadi kweli kweli, jezi nambari 14 Nasru Suleiman kwa ameshaiweka kimiani. Mwamuzi anasema ni offside. Masawe anaruka kule, mtu kaunawa kule. Yule ni mfungaji wa bao pekee, yule mfungaji Selemani Madawa mnawa. Cheza mpira mrefu katika lango la timu ya Kurugenzi, anatumia mkono pale, anaambiwa umeonekana bwana Boniface Mabanda. Foul. Mpira wa ikabu uelekezwe langoni, uelekezwe langoni mwa Kurugenzi. Anakwenda kucheza jezi nambari 13 Ali Rajabu. Ali Rajabu. Ali Rajabu. Hiyo mbio ya Ali Rajabu inaonekana mpira utapaa. Wakati fulani upigaji unahitaji utulivu wa hali ya juu kweli kweli. Kwanza kuona ukuta ulivyopangwa na uwezo ule wa kupiga, ukitoka mbali sana ni kwamba mpira utapaa kivyovyote vile. Anakwenda kucheza goalkeeper Alison Renatus. Alison Renatus cheza mpira mrefu kule mbele. Mabanda kamlisha mtu kanzu, lakini kapoteza. Sasa anakwenda piga shuti moja, goal kick. Mchezo nambari 7 alikuwa anaingia sasa, Bosco Cosmas. Shuti lake linapita. Ameshaanzisha kwa haraka haraka. Raymond katikati pale kumtafuta Jeremia Mayombya, kwake Raymond tena. Masawe anasukuma, cheza mpira mrefu. Masawe sasa, Masawe anapenyeza kule kumtafuta Abiudi, kalishwa kanzi wa Abiudi safari hii, mpira umepotea sasa. Anakwenda sasa, anakataa tena kwa maridadi. Vijana hawa wa Tandahimba hawako vibaya, wanacheza mpira mzuri. Anarusha kwa uzuri kabisa kumtafuta Gilbert Boniface. Gilbert Boniface anautoa mpira nje. Anacheza nahodha sasa Rashid Salum katikati mwa kiwanja kwake Mustafa Mohamed. Cheza mpira mrefu kule juu kumtafute yule ni Idi Karim. Idi katiweka kule pembeni kumtafuta Bosco Cosmas. Bosco Cosmas anapigwa zile pasi zinaitika pale kwa jezi nambari 2 Hali Mohamed anakataa Chacha. Chacha Mgwira cheza mpira mrefu kule. Abiuda anapiga chenga maridadi, ngoma inakataa pale. Yuko chini jezi nambari 16. Dakika ya 34 ya mchezo, jezi nambari 16 Mawazo Hashim. Mawazo Hashim yuko chini. Rais wa shirikisho anafuatilia kwa uzuri kabisa mtanange huu kama unavyoona, kiwa pale na mjumbe wa kamati tendaji James Mwagama.
Lakini pia yupo Sud Abdi. Kama unavyotazama mtazamaji, unavyoona viongozi hao wanafuatilia kwa karibu sana mchezo huu. Dada huyo naye akiwa amevaa jezi t-shirt yake ya njano JPM 2020. Do, michezo hiyo. Basi anaweka chini pale Nicodemus James, cheza mpira mrefu kule, jezi nambari 11 kapotea mpira unatoka nje. Mabadiliko, anatoka jezi nambari 14 anaingia jezi nambari 17 kwa upande wa Tandahimba. Anatoka jezi nambari 14 Nasi Selemani ametoka nje, ameingia jezi nambari 17 Amza Amidu. Weka kule sasa, anakwenda Boniface Mabanda. Amepoteza Boniface Mabanda ambaye umetumia chakula hapa. Mpira upigwa kuelekezwa kunako dimba na langoni mwa vijana wa Kurugenzi. Anakwenda kucheza jezi nambari 11 Idi Karim. Idi Karim. Karim cheza mpira mrefu kule, lakini fika kwa golini kwa Alison Renatus ambaye naye bila ajizi anarusha kule mpira. Wanapoteza sasa. Mwanamume anataka kukunjuka kule kumwaga maji. Idi Karim aingiza kule ndani, anakataa jezi nambari 6 kule Sande Amani. Mpira unakuwa ni wa kurushwa. Anakwenda kurusha jezi nambari 11. Yule ni Idi Karim anaingiza kule ndani kule, mpira unakuwa goal kick. Bao ni moja kwa Kurugenzi. Hawa vijana hawajapata chochote mpaka hivi sasa. Vijana wa Tandahimba wa Jumapili sasa nusu fainali. Kesho ni mapumziko, Jumapili nusu fainali zitaanza kurindima hapa. Anakwenda Masawe, anakataa kwa uzuri jezi nambari 16. Jezi namba 2, mpira umepigwa mrefu sasa, anakataa Mgwira Chacha. Mtu kafika pale kwa haraka haraka, mchezaji goal kick. Kwa vita jezi nambari 16 Mawazo Hashim alikuwa akiwazana pale na Boniface Mabanda. Ngoma ikatoka nje, goal kick anakwenda kucheza Alson Renatus. Alson Renatus cheza mpira mrefu kule. Masawe anapotea, anachukua sasa Abiud. Abiud anapiga shuti moja anayonyaka kwa uzuri kabisa Nicodemus James. Cheza mpira mrefu kule, anakataa kwa uzuri kabisa mfungaji wa bao Seleman Madawa. Ruka kule, Chacha anafanya madhambi, mpira unakuwa ni foul. Chacha Mgwira captain, cheza mpira mrefu kule. Masawe na Abiud wanacheza kwa karibu karibu, anarusha kule, cheza mpira mrefu kule mbele, mpira unakatika unatoka nje.
Anakwenda kurusha kwa uzuri kabisa Raymond. Raymond amesharusha kwake jezi nambari 6 Sande Amani. Chacha Mgwira. Raymond Sande Amani wamepoteza sasa. Wanakwenda vijana wa Tandahimba. Sikiliza, tazama hiyo ngome inaingizwa, nafasi, mtu anataka kunyoka pale. Piga shuti moja. Goal kick. Kona, wanapata kona. Wanapata kona kwa nafasi kwa Tandahimba. Dakika ya 40 ya mchezo, kipindi cha kwanza, wanapata kona, anakwenda kucheza kona. Bosco Cosmas, yule ni Hamza Hamidu. Ingiza kule ndani, anaruka kule na anagonga pops, piga shuti moja, goal kick. Ngoma iliuma mtambo wa panya pale. Cheza mpira mrefu, kichwa kile kikajaa. Jezi nambari 9 mgongoni, alipanda kule Ashrafu Amanda. Kwa ni nafasi sana kwa upande wa Tandahimba kuchomoa bao. Dakika zimesalia dakika takriban 4 kabla ya mapumziko. Cheza mpira mrefu kule mbele. Wanachukua tena vijana wa Tandahimba. Ashrafu Amanda anapoteza, anachukua Abiudi. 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 Abiudi mmoja wa wachezaji wazuri sana, lakini nadhani anapaswa pia kufahamu wapi anapaswa kukimbia na mpira na wapi atoe pasi. Cheza mpira mrefu kule. Cheza sasa kule Gilbert Boniface kwake Abiudi. Abiudi Mtambuku. Abiudi cheza kule mpira mrefu kumtafuta Masawe, anakataa nahodha Rashid Salum. Cheza kule mpira mrefu sasa, lakini anafika kwa uzuri goalkeeper Alison Renatus. Kuna Alison Renatus na Alisson Becker, lakini huyu ni Renatus. Cheza kule mpira mrefu Alison, mpira umemruka mtu kule, wanamiliki sasa. Mfungaji wa bao lile Suleiman Madawa anachelewa, anachukua tena Hassan Ngoi. Hassan cheza kule mpira mrefu, anakataa kwa uzuri kabisa Rashid Salum. Hassan Ngoi cheza kwake Gilbert. Gilbert wanakwenda Tandahimba, lakini wameshapotea. Haya sasa Masawe, pasi inawekwa, lakini anafika kwa uzuri kabisa, anakataa pale Idi Karim. Mpira unachezwa mrefu kule, Chacha na mtu kule, mpira unakataliwa kwa uzuri kabisa. Anataka kumimina Idi Karim, anataka kujaza majalo ndani kule, offside. Dakika ya 43 ya mchezo, bado dakika 2 tuende mapumziko. Bao ni lile lile moja kwa Kurugenzi. Hawajapata chochote hawa vijana wa Tandahimba. Anaruka kule Masawe, Gilbert Abiud anafika, anachelewa. Mustafa Mohamed anapigwa kanzu pale na Gilbert, anamiliki Gilbert. Gilbert anaweka sasa kule kumtafuta Hassan, pigwa chenga maridadi kwake Gilbert. Gilbert kachi, mwalimu anasema, mwamuzi anasema cheza mpira, cheza mpira mrefu sasa kule, anakataa kwa uzuri kabisa, bado wanao vijana wa Tandahimba, lakini mpira unashindikana pale, mpira unakuwa ni wa kurushwa. Yuko chini mchezaji mmoja.
Wanaongeza dakika moja. Dakika moja. Gilbert anatoa mpira nje na kwa kurushwa. Bao bado ni 1-0. Cheza kuna mpira mrefu wakati wote, mpira utakuwa ni mapumziko, na mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kwanza zinatamatika hapa. Kurugenzi wanaongoza goli 1-0 dhidi ya Tandahimba. Tutarejea hapa dakika 45 za kipindi cha pili kukujuza yanayoendelea katika uwanja huu wa Lake Tanganyika, ligi ya mabingwa mikoa. Mimi naitwa Juma Ayo.
Weka chini pale, cheza mpira mrefu, kichwa kina ruka sasa, anakwenda mfungaji wa bao Selemani Madawa. Selemani Madawa piga shuti moja kule, mpira unakataa. Jezi nambari 6 anaucheza pale Sande Amani, naambiwa umesukuma kati, unaruka, weka hapo, mpira upigwa kuelekezwa langoni mwa Kurugenzi. Tandahimba 0 Kurugenzi 1. Bao la mapema kabisa lofungwa na Selemani Madawa. Masawe weka kwake Abiud, anakataa kwa uzuri, jezi nambari 9 pale Ashrafu Amanda Chacha anakataa tena, vichwa vinatembea pale. Abiud anafika pale anacheza, anakataa nahodha yule Rashid Salum, offside. Rashid Salum wataki mzaha kule. Ali Rajabu anaanua, anacheza mpira jezi nambari 15, kaumiliki kwa uzuri kabisa Mustafa Mohamed. Mustafa Mohamed kazolewa pale ile kadi, jezi nambari 6 anaonyeshwa kadi. Sande Amani, Sande Amani alimzoa mtu mazima mazima pale. Mwamuzi anamwambia vipi bwana, cheza kule. Nafasi hiyo anamenyosha miguu pale kwenye kichwa cha mchezaji. Anacheza mpira mrefu kule, anaruka Masawe, anaukosa, anachukua jezi nambari 17 Abza Amidu. Hamza Amidu ali Anarusha kule kwake Masawe. Masawe anaangushwa, mwamuzi asema mpira upigwe kuelekezwa langoni. Masawe yuko chini na nywele zake kama Francis Kahata, mchezaji msumbufu msumbufu. Haye na Abiud anakwenda kucheza jezi nambari 11, Abiud Mtambuka. Abiud acheza kule ndani, anaweka golini. Alson Renatus anaruka kule katikati mwa kiwanja, mfungaji wa bao, lakini anapotea. Goli bado ni 1-0 Kurugenzi, lakini Tandahimba nao anatafuta goli. Nafasi sasa, lakini anakataa kuzuri kabisa Mabanda. Anaruka katikati mwa dimba pale, Sande Amani, lakini anakataa bado. Idi Karim cheza kule, anakataa sasa, anachukua Masawe. Cheza kule mpira mrefu sasa kumtafuta mfungaji Sulemani, pigwa chenga pale. Nafasi hiyo jezi nambari 11 Ashrafu Amanda, mpira unatolewa nje, unakuwa ni wa kurushwa. Rusha kwa uzuri kule, mpira umeshatoka. Hamza, jezi nambari 7 Hassan Mohamed, cheza mpira mrefu kule, anakataa Mabanda, anachukua sasa Gilbert kwake Masawe. Masawe weka pembeni kule katikati mwa kiwanja pale, mrefu kumtafuta Abiud. Abiud, mpira unakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa kunako lango la timu ya Tandahimba. Cheza sasa na kuna jezi nambari 8 Hassan Mohamed, goal kick. Mpira unakuwa kona, pana shaka kona unapata Tandahimba, anakwenda kucheza kona, yule ni Hamza Hamidu kwa haraka haraka kwake jezi nambari 13, cheza kule, anakataa nafasi hiyo, nafasi piga shuti, goal! Bosco Cosmas, Bosco Cosmas, shuti kali kweli kweli, dakika 29, dakika 3 tu tangu alipopata bao la kusawazisha, ananyoka mashine pale. 2-1, 2-1, kuna 2-1 na 2-1, ndio hii hapa 2-1. Shuti kali kweli kweli, mchezaji huyu Bosco Cosmas, cheza kule mpira mrefu, mpira unatoka nje, wanakwenda cheza sasa offside. Mfungaji wa bao Bosco Cosmas.
Cheza mpira kule, kabumbu linatandazwa. Ismail Hassan offside. Cheza kule, wanatafuta bao offside nini kwa amesukuma pale kwa haraka haraka, wameshaanza. Idi Karim anakosa, Gilbert anapiga chenga, wanakwenda vijana wa Tandahimba. Sasa hivi mpira huko kwao, cheza mpira mrefu, offside. Dakika 32, cheza kule mpira, wanakwenda vijana wa Tandahimba. Chacha anakataa katikati pale kwake jezi nambari 6 Sande Amani anauchinja kule, lakini anafika kwa uzuri kabisa. Idi Karim anakataa, Chacha na uwai, cheza kule mpira mrefu, hamna mtu kule mbele, cheza mpira mrefu tata, wanachukua vijana wa Tandahimba. Ashraf Abanda, ngome inakataa, cheza mpira mrefu kule, mfungaji anapotea yeye na Masawe, mtu kapita kule, kapiga pasi mkaa. Sasa mfungaji Bosco anajaza kule ndani, anacheza kipa kwa uzuri kabisa kule, mpira wa kurushwa. Mashabiki hao wa Tunduma, mashabiki wa Tandahimba, kumradhi, kutokea Mtwara kule, wanafurahia ushindi wa timu yao mpaka hivi sasa. Pata shaka watakuwa wanaenda kuongoza kundi. Kuna mabadiliko yanataka kufanyika, naona kama kipa anajiandaa. Sijaelewa mwalimu anataka kumtoa kipa yule kwa sababu gani, lakini mwalimu ndiye anaona zaidi. Wanakwenda mfungaji wa bao Bosco, kwa sababu ukiangalia na kuingia jezi nambari 14 James Mtimba, jaza Majalo kule, anakataa. Wanakwenda sasa vijana tena, mfungaji Bosco, goal kick. Anacheza sasa kule vijana wa Kurugenzi, jezi nambari karejesha kwake nahodha Swashid Salum, cheza mpira kule, mtu kaotea, offside. Kashanyanyuka goalkeeper Nicodemus James, kaanzisha kule pembeni kwa haraka haraka kwake Idi Karim, anakataa mchezaji yule Hassan Mohamed, anatoa mpira nje.
Anakwenda kurusha Rajab Salum. Rajab Salum rusha kule ndani, cheza mpira mrefu kule, anaunyaka kwa uzuri kabisa goalkeeper Nicodemus James. Dakika 44 inaelekea dakika 45 ya kipindi cha pili, dakika 90 zinanyemelea. Mwamuzi anasogea pale na bodi yake ile, anaongeza dakika tatu, dakika tatu za nyongeza. Cheza kule mpira anakataa kwa uzuri kabisa. Chacha anaweka kifuani, anachukua sasa ni Sande Amani, cheza kule nafasi hiyo, lakini vijana wa Kurugenzi wanachelewa. Masawe kaumiliki anao, anapiga chenga Masawe, anarejesha kule kwake Asna Amis. Masawe je, lakini wanapotea, wanaondoka sasa. Mpira unakuwa ni wa kurushwa, anakwenda kurusha, anakwenda sasa Masawe. Masawe anaweka kule ndani nafasi hiyo, lakini anafika kona, kona ya mwisho, kona ya mwisho mwisho, shakatika bado dakika mbili, na katika haraka sana. Masawe ingiza kule ndani kule, anaruka kule, goal kick. Cheza kichwa maridadi, jezi nambari 15. Jezi nambari 15 aliruka kichwa Mujarab Jeremia Mayombya. Mpira ukapita sentimita chache. Bado imesalia dakika moja. Cheza mpira mrefu sasa. Ali Mohamed na Bosco Cosmas Korosho.
Mashindano haya pia yameonyesha kwamba mpira unachezwa Tanzania nchi nzima, kwa sababu hata timu ambazo nyingi zimeshiriki mabingwa wa mikoa ni timu ambazo zinatoka mawilayani, sio timu zinazotoka makao makuu ya mikoa. Ni chache sana ambazo zinatoka makao makuu ya mikoa. Kwa hiyo hilo ni jambo kwamba malengo yetu sisi yamefanikiwa mpira kuchezwa nchi nzima. Lakini jambo jingine pia nazishukuru halmashauri na taasisi mbalimbali zimeweza kuwa na timu kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kama mnavyojua timu zikiwa za mtaani kidogo kunakuwa na ugumu wa gharama nini. Kwa hiyo tunaomba wadau waendelee kujitokeza na tunapongeza waliojitokeza waweze kuendelea na wengine waendelee kujitokeza zaidi, angalau ili wachezaji wetu waweze kucheza kwa ushindani mkubwa na kuweza kufikia malengo na kupata timu nzuri ambazo zinakwenda kwenye madaraja ya juu. Jingine ni maeneo ya viwanja, kusema kweli bado ndio sehemu ambayo nimeona ina changamoto. Tumeona kabisa tunawiwa na tutaongea na wamiliki wa viwanja tuangalie jinsi gani tunavyoweza kuviboresha viwanja, angalau mazingira ya kuchezea hasa kwenye pichi yaweze kuwa mazuri, kwa sababu kuwa na pichi kama hizi pia zinapunguza umri wa mchezaji kuwa kiwanjani. Kama mchezaji kwa hali halisi na umri wake atakuwa akae miaka 20, kwa viwanja hivi anaweza kukaa miaka 7, tukampoteza kwa ajili ya maumivu na injury zinazotokea. Kwa hiyo kitu kikubwa tutashirikiana na wenzetu ili tuweze kuhakikisha na wadau mbalimbali viwanja tunavirudisha katika hali yake ya kuwa katika kuchezewa katika mazingira mazuri zaidi.
Umezungumzia eneo moja la kuendesha na mashindano ya kwenda vizuri mpaka sasa. Rais, mnaendesha mashindano bila udhamini. Pengine wanaokutazama, mmewezaje kuendesha mashindano kuanzia hata SDL na sasa mko kwenye RCL bila ya udhamini na mashindano yanakwenda vizuri kabisa, na pengine mipango kazi ikoje kuhakikisha kuanzia hata msimu ujao mashindano kama haya kuanzia chini unapata wadhamini na mashindano yanakwenda kwa uzuri kabisa?
Swala la wadhamini tunahangaika, lakini liko nje ya uwezo wetu. Watanzania bado tumekuwa na uzito wa kupenda mpira, tunapenda timu. Keji tutaiangalia.
Ni jambo ambalo nataka nimeliwaza, nitalipeleka kwa wenzangu tuweze kulizungumza na tuweze kuzungumza na baadhi ya wadhamini ambao wataingia, tuwe na full package angalau, basi isiwe kiasi kubwa hicho, lakini iwe kiasi ambacho angalau kinaweza kusaidia vilabu, lakini kusaidia na administration ya mashindano haya.
Nakushukuru sana.
Asante. Asante.
Naam, huyo kama ambavyo umetazama umemsikia ni rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF, au ni wadau wengi ambao walikuwa wamefika hapa mtazamaji, wale vijana wa Tandahimba wakiwa wanatoka uwanjani baada ya